Naam, ndugu mtazamaji wa chaneli yetu ya BUKOLITZ Media, tunaendelea kukuhabarisha habari mbalimbali, na leo tuko katika mtaa huu wa Kwembe Mpakani kunako msiba wa ndugu Faustine S Mwakuru, mume wa mwanachama wa Chadema Esther. Leo ndo salamu zake za wanachama leo wamekusanyika kwa ajili ya kuaga msiba huu. Tumeona viongozi mbalimbali wameweza kufika, viongozi wa Chadema, mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa wa Ubungo ameweza kufika, lakini jana alikuwepo mheshimiwa Mnyika na leo ndio salamu za mwisho. Tutakwenda kuona wakiaga mwili huu. Endelea karibu kufuatilia msiba huu, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Salamu alaikum. Kwa niaba ya chama mimi ninayeongea naitwa Ernest Mgawe, ni mwenyekiti wa Chadema jimbo la Kibamba, na nimeongozana na mwenyekiti wetu wa mkoa yuko hapa wa Chadema, lakini pia nimeongozana pamoja na mwenyekiti wetu wa kata yuko hapa. Sambamba na hilo, pamoja na wanachama wengine na viongozi mbalimbali. Tuchukue nafasi hii kwanza kutoa pole sana kwa familia ya ndugu yetu, mama, watoto. Poleni kwa msiba huu ambao ni msiba mkubwa sana, kwa sababu misiba huwa inatofautiana. Kuna ile mtu anaumwa anakaa zaidi ya miezi, zaidi ya wiki, zaidi ya miaka, lakini msiba huu ni tofauti sana. Nadhani kila mmoja ambaye yuko hapa amehuzunishwa kwa sababu ni msiba wa ajali ambao chanzo ni ajali. Kwa hiyo niwape pole sana kwa kweli ndugu zetu waombolezaji wote uliopo hapa kwa ajili ya msiba huu. Na tuko mahali hapa kwa sababu mke wa marehemu ni mwanachama wetu wa Chadema na ni kiongozi, ni mjumbe katika baraza la wanawake jimbo la Kibamba, dada yetu Stella. Tuko hapa kwa sababu ni kawaida yetu mwanachama wetu yoyote kwenye jambo la huzuni, jambo la furaha, sisi tumekuwa na desturi ya kukimbiliana. Kwa hiyo tuwape pole sana ndugu zetu, na tunaendelea na makusanyo ya rambirambi kwa sababu tulikuwa na msiba mwingine ambao tumemaliza jana. Yuko mwenzetu ambaye alifiwa na baba yake. Kwa tunaendelea na rambirambi. Tunaamini kwamba kile ambacho kitakuwa kimekosa tutaiona na familia hapa, lakini mkeka wetu huwa tunaufunga bara tu baada ya kumpumzisha ndugu yetu, ndio itakuwa ni kikomo. Kwa hiyo tunaamini familia itakapofika, kwa maana kurudi, tutakabidhi kile kiasi ambacho kitakuwa kimebaki, kile ambacho kitakuwa kimekusanywa. Tunaamini kwa sababu tunasafirisha, basi na sisi tutatoa rambirambi yetu, na kwa sababu bado naendelea kuratibiwa hapo nyuma, naamini kabla mjaondoka tutaweza kuiona familia. Lakini poleni sana ndugu zetu, poleni sana. Na mwisho kabisa, kwa sababu na kiongozi wangu au mwenyekiti wa mkoa, na yeye atahitimisha kwa ajili ya salamu fupi. Karibu.
Asante sana. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Mimi pia niseme tu kwamba tumshukuru Mungu kwa maisha ya ndugu yetu. Mungu anatoa zawadi na tunabidi tumshukuru Mungu kwa kila nini jamani?
Kwa kila jambo.
Kwa kila jambo. Nitoe pole sana kwa familia, kwa mke wa marehemu, kwa watoto wa marehemu. Mungu awape baraka nyingi sana na wape faraja za kipekee, kwa sababu Mungu hawezi kufunga mlango bila kufungua dirisha. Kwa hiyo niombe basi mpokee neema kutoka Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa ushindi katika hali zote. Lakini pia niwape pole sana wananchi wa hapa Kinazi B kwa kumpoteza ndugu yetu. Naamini kabisa kwamba katika tukio hili limetuunganisha sisi sote bila kujali vyama vyetu. Sisi wote ni ndugu. Sisi wote ni ndugu kabisa. Haya mambo mengine yote, iwe tofauti ya dini zetu, tofauti ya vyama vyetu, sisi wote ni watoto wa baba mmoja na mama Kwa hiyo basi katika safari hii niombee neema za kipekee kabisa ili muweze kusafiri salama sana katika safari yenu.
mmoja.
Baraka za Mungu ziweze kuwaongoza kote mtakakofika, kuwe na amani, kuwe na maelewano, kusiwe na changamoto zozote. Mungu awabariki sana, asanteni kwa kunisikiliza.
Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Salamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Sisi hapa ni shule inaitwa Lestonake Pre and Primary School ambayo inachunga mtoto Makuru. Tumekuja kwa niaba ya uongozi wa shule ya Lestonake Pre and Primary School. Tunatoa pole kwa familia, rafiki, jirani na mtoto wetu Samuel Makuru kwa majonzi ya kuondokewa na baba yake. Mungu awape faraja na kweli na awape nguvu katika kipindi hiki kigumu. Hasa mama, tunasema pole sana na familia yote. Tunaomba Mungu awasaidie ili muweze kukubali yote. Poleni sana. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Asanteni sana. Na kwa hiyo wazazi wenzake wako nachangia, tutakuja baadaye mkirudi kutoka Musoma. Asanteni sana.
Okay, asante. Haya makundi maalum kama kuna wazee, vijana na mama. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Sisi kama vijana wa njia panda pamoja na wakubwa wote tumekuja kutoa pole kwa dada yetu Stella, kwani aliyefariki alikuwa ni mjomba wetu na tumeishi naye vizuri. Hivyo kama watu wa njia panda tunawatakia safari njema kwa ajili ya kwenda kwenye maziko, lakini pili, mtakapokuwa mmerejea, basi dada tutamuona kwa kumpa pole yetu. Amina.
Tumsifu Yesu Kristo. Amina. Mimi kwa majina naitwa Ruthi Shauri, ni mtunza hazina wa kikundi kinaitwa Upendo Daima Group. Kwa hiyo dada Stella ni mwanachama mwenzetu. Kwanza tunampa pole sana, lakini pia tunawapa pole wafiwa wote, majirani na ndugu, na zaidi sana tunawaombea Mungu azidi kuwapa faraja ya kweli na awasafirishe salama na warudi pia salama. Lakini pia dada Stella ni mwanachama katika kikundi chetu kingine cha ujirani, na vikundi vyote hivi vina katiba na tayari tumeshafuata mwongozo wa katiba zetu. Tumemuona na pia tutamuona atakaporudi. Tunawatakia kila laheri. Amina.
Amina. Hapa Stella ni ndugu yangu, lakini ni mwana kikundi mwenzetu, kikundi cha Tuyambe ambacho kinahusika na kina mama.
Ongeza sauti kidogo mama.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Stella ni ndugu yetu na ni mwana kikundi mwenzetu katika kikundi cha Tuyambe. Kama kawaida kikundi chetu kina katiba, tuna utaratibu wetu tunajiwekea, tumeshafanya kama utaratibu wetu ulivyo ndani ya masaa 24, lakini akirudi kutoka msibani tutafika nyumbani kwa ajili ya kumuona na kumtia moyo. Yesu atangulie njiani, awaongoze safarini, mwende salama na kurudi salama. Asanteni.
Sawa.
Sababu
Jamani, wanaume tuendelee kumalizie hali ya hewa kina baba jamani.
Nalipotea katika dhambi, nikawa mtumwa wa shetani. Akaja Yesu kunikomboa, yeye kanipa kuwa huru. Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, apenda watu,
Mungu ni pendo, apenda watu.
Haleluya.
Mungu ni pendo, apenda watu.
Haleluya.
Mungu ni Twende kwanza.
Tutamsifu Bwana siku zote.
Angalieni huko imekaa kati, chungulia.
Tumaini yetu liko Bwana, kwa maana.
Akifundisha katika safari yake kwenda Yerusalemu, mtu mmoja akamuuliza, "Je, watu wanaookolewa ni wachache?" Akawaambia, "Jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nawaambia ya kwamba wengi watataka lakini wasiweze. Wakati mwenye nyumba atakaposimama na kufunga mlango, nanyi mkaanza kusimama nje na kuubisha mlango mkisema, 'Ee Bwana, utufungulie.' Yeye atajibu na kuwaambia, 'Siwajui mtokako.' Ndipo mtakapoanza kusema, 'Tulikula na kunywa mbele yako, nawe ulifundisha katika njia zetu.' Naye atasema, 'Nawaambia, siwajui mtokako. Ondokeni kwangu ninyi nyote mlio wafanyaji wa udhalimu.' Ndipo kutakapokuwa na kilio na kusaga meno, mtakapomuona Ibrahimu, Isaka na Yakobo na manabii wote katika ufalme wa Mungu, nanyi wenyewe mmetupwa nje. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati.
kila wakati Mungu ni mwema.
Maneno haya yananihusu mimi, yanakuhusu wewe, yanamhusu na mwingine, wala hayamhusu huyu, kwa sababu huyu ameshamaliza, iliyobaki ni mimi na wewe. Tumsifu Yesu Kristo. Waswahili wanasema ukiona mwenzako ananyolewa tia maji. Maneno haya yatusaidie kutuweka huru na kutufungua kwamba leo kama huyu ameondoka, je, kwangu kesho itakuwaje? Yesu atanikuta nimejiandaa, au atanikuta nikila na kunywa, au atanikuta nikielemewa na ulimwengu huu?
Au atanikuta nikiwa nimejiwekezea katika dunia hii. Msifu Yesu Kristo. Ndio maana neno la Mungu linasema ishini kama wapitaji, ishini kama wageni, maana mngekuwa watu wa dunia hii na dunia ingewapenda. Tuishi kama wageni, tusiishi kama watu ambao tunategemea kwamba kuishi huu ulimwengu. Tuishi kama watu walioko hapa duniani kwa ajili ya kutafuta uzima wa milele. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati.
Kila wakati
Raha ya milele umpe Bwana.
Na mwanga milele
Marehemu Faustine Makuru apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe Bwana. Marehemu Faustine apumzike kwa amani. Raha ya milele uwape e Bwana marehemu wote.
Naam, mtazamaji wetu wa channel ya Bukoli, bado tuko msibani hapa. Naona kama ilivyo ada nchi yetu ya Tanzania, watu wakikutana, watani wa jadi wakikutana, wana vyama vya siasa, basi utani unaendelea kama tunavyoona hapa mbele. Naona wanachama wa Chama cha Demokrasia na wanachama wa Chama cha Mapinduzi wakiweza kutaniana, matani yakiendelea kufanyika. Lengo kubwa ni kufarijiana katika msiba. Naona hapo, hebu tuwasikilize kidogo.
Nyinyi wenzetu mmejipanga. Sawa. Sisi tumefua. Hamtatuweza. Achieni polisi wafanye kazi yao, jeshi lifanye kazi yao, usalama wafanye kazi yao. Tuingie mtu mbili, tuangalie inakuwaje. Mtu mbili. Haiwezekani. Tutakimbia. Ngumu, itakuwa ngumu. Serikali lazima iwepo.